Jamani, karibuni sana Delamina Microfinance. Mimi kama balozi, kabla hata ya kusaini dili la kuwa balozi, ilinichukua muda kidogo kufanya research, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna dhamana kubwa sana katika jamii. Kwa hivyo nilifanya research ya kutosha, nikaifuatilia kampuni ama taasisi mpaka nakuja kusaini, na leo mnaniona niko mbele yenu hapa. Maana yake ni kitu ambacho hakina ubabaishaji, kwa sababu najua kama kitu kitakuwa kina ubabaishaji, maana yake dhamana kubwa sana tutakuwa tumeibeba sisi kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo nimefanya research ya kutosha sana kwa muda mrefu, na nikajiridhisha kwamba Delamina Microfinance imejiridhisha na imejitosheleza vizuri sana. Mimi niseme tu kwa kifupi, hakuna maeneo makubwa ama sekta ambayo inasumbua sana katika jamii kama mitaji. Mitaji imekuwa ni changamoto sana katika jamii. Watu wengi sana wanashindwa kujikwamua kutoka sehemu moja na kupiga hatua za kimaendeleo kwa sababu ya kutokuwa na mitaji ya kutosha. Sasa unapokuwa na Delamina Microfinance, maana yake ni nini? Inakwenda kukopa wewe, unakwenda kunyanyua biashara yako. Kama ulikuwa na biashara yenye mtaji wa 100,000, unaongeza 300,000, unakwenda kunyanyua biashara yako. Kama ulikuwa na biashara yako ya milioni 1, unakwenda kuongeza milioni 2, maana yake unakwenda kunyanyua biashara yako. Kwa hivyo Delamina Microfinance ni sehemu sahihi. Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee wa mawe, nimesimama hapa kama ndugu yenu kuthibitisha kwamba Delamina Microfinance imejitosheleza mno. Niwakaribishe mashabiki zangu, lakini hata wale ambao sio mashabiki zangu niwakaribishe. Sisi hapa hatubagui. Hapa Delamina hakuna ubaguzi kwamba unaenda labda kwenye taasisi nyingine ama kampuni nyingine unaanza kubaguliwa. Hapana. Hapa tunamhudumia kila mtu kwa usawa. Kwa hivyo niwakaribishe, lakini pia si watu tu wa kawaida. Nije kwa wasanii wenzangu, waigizaji, watu maarufu, macelebrity, mnakaribishwa pia kuja kuchukua mikopo hapa, msione aibu. Mimi nilikuwa naongea na president, maana hapa ndo kuna changamoto kidogo kwa wasanii kwenye kukopa. Maana kuna wengine mpaka wametangazwa kwenye vyombo vya habari. Watu wanafikiria kwamba nikikopa nitatangazwa kwenye vyombo vya habari kama nilivyotangazwa kule. Kwanza tajiri, kitu ambacho amenifurahisha kwa nyinyi, kwa sisi wote ambao ni maarufu, kuna kautaratibu ka kukopa. Maana watu maarufu watu wanakale ka aibu aibu kwamba da nikionekana na sasa inakuwaje? Ukipiga simu kwa wewe mtu maarufu utapewa utaratibu mzuri sana ambao utalinda brand yako. Tunajua sisi wasanii ama watu maarufu huwa tunajitahidi sana kulinda brand zetu. Kuonekana umeenda kukopa waziwazi inakuwa kama inakushusha hivi. Lakini hapa kuna utaratibu maalum kwa ajili ya watu ambao ni macelebrity. Ukipiga simu, ukiniona mimi hapa Mr. Pimbi, ukiona huniwezi Mr. Pimbi ni mzee wa lopolopo, basi haya dada yangu Maimartha huyu hapa. Ukimwona unamuogopa dada yangu Maimartha, basi simu ipo, utapiga, utaongea na muhusika, meneja na watu wengine, watakukarimu vizuri, watakupa utaratibu mzuri kwa wewe mtu ambaye ni maarufu uweze kuchukua mkopo wako vizuri na mambo yako yaende barabara. Kitu kingine ambacho mimi binafsi kimenifurahisha, riba ni ndogo sana. Mimi na experience na mambo ya mikopo. Ukisikia mtu anakuambia eti sijawahi kukopa, ni muongo. Mimi na experience kubwa sana kwenye mambo ya mikopo. Lakini mkurugenzi nilivyomuuliza swala la asilimia, akanitajia 10% tu. Kiukweli ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na makampuni mengine ama taasisi zingine zinazojihusisha na masuala ya mikopo. Kwa hivyo kama Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, balozi wa Delamina Microfinance, niwakaribishe sana.
Mashabiki zetu, Watanzania wenzetu, lakini pia hata watu maarufu. Karibuni sana. Naitwa Mr. Pimbi.
Jamani, tena hapa mara nyingi tumekuwa tukikutana kwenye mambo tofauti, lakini leo hii tunakwenda moja kwa moja kugusa maendeleo yetu, vipato vyetu, ya kwa wafanyabiashara, watu wa kawaida, wafanyakazi maofisini, serikalini na watu binafsi. Tunafahamu kabisa umuhimu wa pesa. Pesa mwenzie, jamani, ni umuaminifu. Ukihitaji pesa ni vizuri ukawa na uaminifu. Delamina Microfinance wao wamekuja ili kutukomboa wafanyabiashara, kina mama wenzangu. Najua kina mama ni wengi wa kufanya biashara, mnapenda biashara. Delamina haijawasahau, imeangalia jinsi gani inaweza ikawalenga moja kwa moja. Mwingine atasema hii Delamina iko Tabata Segerea. Hapana, ni mbali. Basi jamani, msisahau wana matawi mawili na Mwanagati pia lipo. Lengo la Delamina ni kutukwamua, tuhakikishe tunapata pesa ambayo tutaifanyia maendeleo, lakini tutairejesha kwa wakati, tutairejesha kwa uaminifu. Azungumza balozi mwenzangu Mr. Pimbi hapa kuhusiana na riba. Riba ni kuanzia 10%. Tena hii 10% ni kwa mwezi mmoja. Watanzania wenzangu, tunajua kazi inaendelea na tunajua kabisa mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini imefika mahala sasa Delamina Microfinance wameamua kutusapoti. Najua kila mtu ana hamu ya kufahamu kuanzia shilingi ngapi Delamina wanakopesha. Jamani, kuanzia 100,000 mpaka milioni 100, na unaweza ukaupata mkopo huo ndani ya siku moja iwapo tu umetimiza vigezo vyao na masharti. Na vigezo vinafahamika vya kawaida. Ninaomba niwaambie rasmi tu kwamba jamani, Delamina wamekuja kufanya mapinduzi ya kutoa mikopo kwa Watanzania. Wengine mtasema jamani, vibali vipi? Tupo kamili. Mimi kabla ya kukubali ubalozi huu kuna mambo niliuliza kutoka kwa bosi wangu, tajiri yangu. Aliniambia, akanionyesha, tumethibitishwa na tuna viwango vyote sisi Delamina Microfinance. Na kwa mikono miwili naomba niwatangazie Watanzania, jamani, mkombozi wenu yuko mezani. Njoo ofisi za Delamina Microfinance, njoo uzungumze na wenye kazi hii mahsusi waliosomea, watakusikiliza, watakushauri, watakuambia kwa jinsi ulivyo na vigezo vyako unapaswa kupata shilingi ngapi. Imefika wakati sasa twende na kasi ya Mheshimiwa Rais. Tajiri yangu, hongera sana. Hii ni kasi ya Mama Samia kuhakikisha kila mfanyabiashara Mr. Pimbi anapata mtaji kwa njia rahisi, kwa masharti rahisi.
Kabisa kabisa.
Mikopo ipo mingi, lakini sio kama ya Delamina. Masharti ya Delamina Microfinance ni mazuri, rahisi, siku ya kupata pia siku ni chache. Kwa hiyo ifike mahali wafanyabiashara niwaambie rasmi kwamba rafiki yenu Delamina Microfinance amekuja sasa, yupo Segerea. Wale wa Mwanagati na maeneo mengine yote msisahau kwenda ofisi ya Mwanagati. Of course, kutokana na maeneo yenyewe riba zina utofauti kidogo, lakini hapana shaka, jua tu Delamina Microfinance imekuja kwa ajili yako wewe Mtanzania. Mimi naitwa mtoto wa Jese, Maimartha wa Jese. Naomba niombe niwe moja kati ya wafanyabiashara wa kwanza kwanza kupokea mkopo. Jamani, naweza kupata mkopo?
Nimesha. Mimi tajiri sana niongoza, ameniambia kesho asubuhi nifike.
Wewe mwenzangu vipi?
Mapema asubuhi niko hapa.
Tutazingatia vigezo na masharti.
Kabisa.
Karibuni sana Watanzania.
Naomba tumkaribishe kiongozi wetu pale, najua analo la kuzungumza. Karibu bosi.
Lakini kitu kingine Maimartha, ni tukumbushane.
Naam, naam. Ndio.
Kuna kitu kizuri ambacho mimi nimekipenda kutoka kwa bosi.
Ndio.
Amesema yeye ana mtaalamu kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuja kukopa unamkuta mtaalamu wa mambo ya biashara aliyebobea na amesomea. Kwa hiyo unapokopa naye anapata nafasi ya kukushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi. Unapata na ushauri wa kibiashara.
Experience. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuwakaribishe, karibuni sana.
Lakini pia tupo na CEO wetu hapa, ningependa pia naye awasalimie.
Karibuni, mimi naitwa Rosemina. Asanteni kwa kuja.
Jamani, makofi kwa bosi.
Oh, tajiri
Tajiri ni tajiri jamani.
anatoa makofi. Nataka tutoke hapa tumenuna.
Nashangaa.
Ifuatayo ni hotuba fupi ambayo inahusiana na taasisi yetu ya Delamina Microfinance. Ningependa niisome. Kwa dhati kabisa, napenda kutoa shukrani za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kuhudhuria hafla hii ya kihistoria ambayo leo tunasherehekea uzinduzi rasmi wa Delamina Microfinance, taasisi itakayojitolea kwa dhati katika kuboresha hali ya kifedha ya wananchi wetu, hususan wale wa tabaka la chini. Kwa niaba ya timu nzima ya Delamina Microfinance, ni furaha yangu kubwa kuwa hapa leo kutangaza kuwa tunajivunia kuanzisha huduma ambazo zitaleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wengi. Delamina Microfinance ni taasisi inayolenga kutoa huduma bora za mikopo kwa wajasiriamali wadogo, wakulima na wananchi wote wenye uhitaji na misaada ya kifedha ili kukuza biashara zao, kuendeleza miradi ya kijamii na kuimarisha maisha yao ya kila siku. Lakini pia tuna mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Kwa muda mrefu wajasiriamali wetu wadogo wamekuwa wakikosa fursa za mikopo nafuu kwa urahisi wa kupata huduma za kifedha. Hii ni changamoto kubwa inayozuia ukuaji wa biashara ndogo ndogo na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Delamina Microfinance ikiwa na mtindo wa kutoa mikopo yenye masharti rahisi itawezesha wajasiriamali wetu kukua na kushindana katika soko la kisasa. Katika Delamina tunatoa mikopo ya aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikopo ya biashara, mikopo ya viwanja na mikopo ya maendeleo ya jamii. Lengo letu kuu ni kusaidia wananchi wetu kujiendeleza na kujikwamua na umaskini kupitia fursa za kifedha zinazoweza kuboreshwa kwa urahisi kwa bei nafuu. Aidha, tunatoa huduma za ushauri wa kifedha na elimu ya biashara ili kuhakikisha wateja wetu wanatumia vyema rasilimali zilizopo. Tunatoa fursa kwa wanawake, vijana na wakulima kufikia mikopo inayowasaidia kujenga misingi imara ya biashara zao. Hii ni fursa ya kuwapa nguvu katika harakati zao za kujitengenezea maisha bora kwa njia ya huduma za kifedha zinazolenga kutatua changamoto zinazowakumba kila siku. Pia tunajivunia kuwa na ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za kifedha ambao watasaidia katika utekelezaji wa malengo yetu. Ushirikiano huu utawezesha Delamina Microfinance kufikia malengo yake ya kuhakikisha kila mtu anapata fursa za kifedha na maendeleo. Hitimisho. Leo ni mwanzo wa safari ndefu ya kutoa huduma bora za kifedha kwa wananchi. Tunawaahidi kuwa Delamina Microfinance itakuwa daima mstari wa mbele katika kusaidia watu kwa kusaidia kufikia ndoto zao za kifedha. Kwa niaba ya timu nzima ya Delamina, nawashukuru tena kwa uwepo wenu katika hafla hii ya kipekee. Tuna imani kwamba kwa pamoja tutafanikiwa katika kujenga uchumi endelevu wenye tija na faida kwa jamii nzima.